Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit wa kanisa la Kianglikana amesema umaskini uliokithiri humu nchini umetokana na ongezeko la bidhaa rahisi na za hali duni kutoka nchi za nje. Ole Sapit alilalamika kwamba sekta ya kilimo na utengenezaji bidhaa humu nchini Kenya zimelemewa na mzigo wa bidhaa rahisi na za hali duni kutoka nje na hivyo kufanya iwe vigumu kwa sekta kama hizo kunawiri au kuhimili ushindani.
Akiongea jijini Nairobi wakati wa mkutano wa maaskofu wa kanisa Anglikana nchini Kenya, Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit alisema kuna haja ya marekebisho katika sekta za kilimo na utengenezaji bidhaa kwa kupatia usaidizi wakulima na pia watengenezaji bidhaa wa humo nchini.
They even borrow and invest heavily in agriculture, some in the private sector and in leadership, import cheap products that cause glut in the market, hence lowering the prices to the extent that the farmer is not able to sell the produce at competitive prices. Malpractices in the manufacturing sector. These include importation of cheap counterfeit products, which have equally created unfair competition for our manufacturers, making them incur heavy losses.
Ole Sapit aliitaka serikali na pia wadau wengine kukuza mifumo ya kiuchumi ambayo itavutia wawekezaji wa kigeni na hivyo kuwapatia Wakenya wote uwezo kwa ajili ya maendeleo.
We call upon the government institutions and agencies, technocrats, entrepreneurs to promote economic models that will make Kenya attract direct and foreign investors and empowerment of all Kenyans to get involved in personal, meaningful development.
Aidha, Kanisa Anglikani nchini Kenya linaitaka serikali kusikiliza kilio cha Wakenya na kupunguza bei ya bidhaa za petroli.
As a church, we are standing with Kenyans who are crying because of high fuel prices that also translate into high cost of living.
Ole Sapit akisema taifa hili bado halijajikwamu kutoka na athari za janga la COVID-19 na kwamba inasikitisha kuona bei ya bidhaa muhimu ikipanda kupita kiasi. Jackie Wambiru, Darubini.
Mwenzangu, sijui kama unajua kwamba hii wiki, yani tangia Jumatatu hadi Jumapili, Jumamosi, imekuwa ni wiki ya uhamasisho wa lugha ya ishara.
Sikuwa najua.
Na huu mwezi wote imekuwa tu ni uhamasisho wa lugha ya ishara na ya watu wasiokuwa na uwezo wa kusikia.
Naam, sikuwa nafahamu, lakini kusema kweli tangu niingie darasani nimekuwa nikijifunza mengi. Leo pia umenitoa ama umenifungua macho.
Ehe.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunapata pumziko fupi. Tutakaporejea tutakuwa na taarifa nyingi, na kumbuka siku hii ya leo pia kama ilivyo ada tutaingia darasani na Mwalimu Gatonye, na anasema kwamba siku hii ya leo anataka kunipa jina la ishara, sio hapo baadaye.
Hapo baadaye tutajifunza majina ya watangazaji na tutaanza na mimi na wewe na mwenzetu Lensa Odingo, majina yetu kwa lugha ya ishara, majina yetu kwa lugha ya ishara.
Ya watangazi.
Tutajua hapo baadaye mtazamaji.
Usiende mbali mtazamaji.